Tuelekee maeneo ya Elgeyo Marakwet ambapo wakulima katika kaunti ya Elgeyo Marakwet wametakiwa kuchanja mifugo yao dhidi ya ugonjwa wa mdomo na miguu, yani foot and mouth, pamoja na ugonjwa wa homa ya kichochi ya mbuzi na kondoo ili kuepuka hasara zinazotokana na milipuko ya magonjwa hayo. Akizungumza wakati wa hafla ya uzinduzi wa chanjo ya mifugo katika eneo la Kamariny katika kaunti ya Elgeyo Marakwet, waziri anayesimamia sekta ya kilimo katika serikali ya kaunti hiyo Edwin Kibor amesema kuwa serikali inalenga kuchanja zaidi ya ng'ombe 2050 na kondoo 4050 ikiwa ni hatua ya kuboresha sekta ya mifugo na kilimo kwa ujumla, huku akiongeza kuwa kwa sasa wadi nne ikiwa ni Kapcheptumwa, Endo na Cherang'any, Cheborwa ndizo zimeathirika zaidi na milipuko ya ugonjwa wa mdomo na miguu na ugonjwa wa homa ya kichochi ya mbuzi na kondoo.
Foot and mouth disease ina affect mostly ng'ombe. That is why tumesema tuanze leo hapa na tumesikia Elgeyo Marakwet County tuko na outbreak kwa some few wards ya FMD, lakini tumeanza na wards yenye haina outbreak. Kwa BBR tutachanja mbuzi kwa Kerio Valley sana sana, na tumeona hata juzi kwa islands BBR cases imepatikana, so tutachanja mbuzi kuanzia huko Kerio Valley mpaka Highland, mbuzi wote na kondoo wote. Na wakulima wetu, hii program ni nzuri sana kwa maana moja, inakusaidia ku eradicate ugonjwa. Kama uko na ng'ombe, afadhali ulipe shilingi 50 na ng'ombe apate kupona kuliko upoteze ng'ombe ya shilingi 100,000. Sisi kama kaunti tunatarajia kuchanja ng'ombe 250,000 na mbuzi 450,000, na hii program itaendelea kuanzia saa hii mpaka itaendelea milele, kwa maana serikali kuu na serikali ya kaunti iko na mpango na tuko na president wetu ako na mpango mzuri ili tupate kuenda kupeleka wanyama wetu ipate ku access international markets, nyama yetu iende huko ili tupate bei nzuri.
So kama wakulima wote tunataka kabisa kuambia wakulima wote wasikose kuvaccinate ng'ombe, kwa sababu tumeona ya kwamba tusipo vaccinate ng'ombe yetu tutapoteza, na serikali huko juu wametusaidia. Sasa kama mimi ni mkulima nimefurahia, nimekuwa hapa Kaptarit mahali launching imekuwa na nimefurahia.